Leo ndio tumehitimisha warsha ya Shirika la Bahari Duniani, IMO. Warsha hii ilikuwa inahusiana na kupata mafunzo ya uelewa juu ya kusimamia vizuri mkataba ambao ninapenda niuseme kwa jina la Kiingereza ili nisiubadilishe, International Convention on Management of Ballast Water. Mkataba huu unasimamia umwagaji baharini na kwenye maeneo ya bandari zetu wa maji ambayo huwa yanatumika kubalance meli, kwa sababu kwa kawaida maji haya huwekwa ndani ya meli kusudi iweze kuzingatia ule uwezo wa meli. Kama meli haiko full loaded, haijajaza mzigo, sasa kuna eneo ambalo maalum liko kwenye meli unaweka yale maji. Sasa kama mnavyofahamu, meli zetu zinasafiri dunia nzima, naweza kusema hakuna mipaka. Maji yanayoweza kubebwa eneo jingine la bahari ni tofauti kabisa na eneo labda ambako mzigo unapelekwa. Kwa hiyo shirika hili kwa sababu linasimamia pamoja na masuala mengine ya usalama na ulinzi, mambo ya mazingira, iliona vyema kuweka mkataba huu na nchi wanachama ambapo Tanzania ni mojawapo, tunapaswa tusimamie huo umwagaji wa maji baharini. Kwa nini inasimamiwa? Kwa sababu yale maji kwa vyovyote yanakuwa na viumbe hai, mimea pamoja na wanyama, ambayo ni tofauti na saa ingine eneo ambapo ile meli inaenda kama nilivyosema. Kwa hiyo vile viumbe vipya au tunaweza kusema vamizi vikiingia kwenye eneo jingine vinaweza vikaleta madhara. Kwanza madhara kwenye mazingira na hata kwa afya za wanadamu. Tunafahamu kule baharini kuna viumbe ambavyo ni chakula, kwa mfano samaki na wale viumbe wengine kama samaki ambao tunakula. Wakikutana na hao viumbe vamizi wanaweza wakabadilika, wanaweza wakapata sumu, wanaweza hata wakaliwa wakapotea. Kwa hiyo madhara hayo ndio shirika hili limeona ni vyema tuweze kuyasimamia. Usimamiaji bora ni kwa kuzingatia huu mkataba ambapo nchi inaporidhia inautekeleza, kwamba meli inavyofika pale iwe na utaratibu ambapo kwa meli wameshaelekezwa, kunakuwa na namna, Kiswahili tungesema labda kuchakata hayo maji kabla hayajamwagwa yawe salama. Hiyo ni moja. Lakini pili, bandari ambako meli ile inaenda inapohitaji kuyamwaga yale maji, kuyaondoa kusudi ipakie mizigo zaidi, inaweza kuwa na utaratibu wa kuyapokea na kwenda kuyafanyia huo mchakato, kuyaweka salama kabla ya kuyamwaga. Sasa katika workshop yetu hii, warsha, kulikuwa na nchi za kanda, nchi 15. Kati yetu kuna nchi ambazo tayari zimeridhia lakini bado hazijatekeleza kwa sababu hazijatunga zile kanuni za usimamizi, na kuna nchi tukiwemo sisi Tanzania bado hatujaridhia. Ndio tupo sasa hivi kwenye mchakato wa kufanya kuridhia. Kwa hiyo tumekubaliana na tumehimizana kuharakisha hiyo michakato ili tuweze kuridhia na tuandae kanuni za utekelezaji kwa wenye meli, wakifika wazingatie hiyo. Lengo ni kuwa na mazingira salama ya bahari.